Rungwe Hotel ni hoteli mpya ya kisasa yenye hadhi ya nyota 3 iliyopo Sinza, barabara ya Shekilango, jijini Dar es Salaam. Ni mwendo wa dakika 45 tu kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere. Wala usipate shida ya kutafuta ni wapi utaenda kuburudisha nafsi yako na kukonga moyo wako kwa kumalizia weekend yako. Utapata fursa ya kujivinjari katika klabu ya usiku, yani night club, ndani ya Rungwe Hotel. Utapata huduma nzuri, safi na salama ya malazi, chakula na vinywaji vya kila aina vinavyopatikana ndani na nje ya nchi. Kwa huduma za mikutano na vikao mbalimbali vya semina na harusi, kuna ukumbi maridadi wenye vifaa vya kisasa vinavyonogeshwa kwa burudani ya muziki laini kutoka kila kona ya ukumbi. Huduma zote hutolewa usiku na mchana, yaani saa 24. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0687610176 au kwa barua pepe info@rungwehotel.com. Rungwe Hotel, a quality budget hotel.
Christopher Mwakalasia Kitwika mwenye umri wa miaka 36, mkazi wa mtaa wa Maendeleo, kata ya Manga jijini Mbeya, aliyekatika miguu yote miwili baada ya ajali ya bodaboda, amewaomba Watanzania kumsaidia baiskeli mwendo na mtaji ili aweze kujikimu kimaisha. Akiongea na Mbeya Yetu, Christopher Mwakalasia mwenye mke na watoto wawili anaeleza mkasa uliompata hatimaye kulazimu kuuza nyumba ili kupata matibabu, sambamba na kuwaomba Watanzania, kwani amesema anaishi katika mazingira magumu.
Kwa jina naitwa Christopher Mwakalasia Kitwika. Mimi ni mzaliwa wa Rungwe. Na kwa hapa mjini ni kuja kutafuta maisha, lakini mwisho wa siku nimekwenda na kutafuta nimepambana, nikaja nikapata ajali 2019. Baada ilikuwa tarehe 3 mwezi wa 4. Tarehe 3 mwezi wa 3 basi nikapelekwa rufaa, rufaa ikashindikana. Itabidi wanihamishe hospitali kunipeleka Ikonda. Ikonda pakahitaji gharama kubwa ambayo ilihitajika 2,800,000. Mimi nilikuwa na mji Mwasanga, nilikuwa nimejenga kwa kifupi. Basi baada ya kuuza sasa, kwanza kukatokea watu, baada ya kupata ajali kukatokea watu ambao wanamkatalia mke wangu kwamba asiuze mji. Lakini basi tu kwa neema ya Mungu huyu mwanamke itabidi auze ule mji anipeleke Ikonda. Baada ya kunipeleka Ikonda, basi nikawa nimepona. Baadaye shughuli yangu kubwa sasa ikawa hivi kwamba mchakato nipate miguu. Baadhi ya ndugu zangu wakiwemo wenzangu walifanya hali na mali kunichangia, wakanichangia nikapata shilingi 500,000. 500,000 hizo sasa nikawa nataka miguu, nikajaribu kwenda kuuliza rufaa, nikakuuliza bei ya miguu hospitali rufaa, wakasema ni 6,700,000. Na mimi hali yangu ikawa haiwezekani. Basi sasa itabidi sasa mwisho wa siku niendelee tu kupambana hivyo hivyo. Sasa nimepona, sasa itabidi sasa nitoke, nilikuwa nakaa huko nyumbani, itabidi nitoke nije nitafute maisha. Sasa nimepona, nitafute maisha. Sasa ndugu wa Tanzania, naomba kwa hali yoyote ile mnavyoniona hivi, nahitaji hapa, nahitaji msaada. Nahitaji msaada. Nina watoto wawili, mama yao katoka kaenda sokoni. Kwa hiyo nahitaji, ametoka na huyo mdogo, mkubwa ndo niko naye hapa kama mnavyoweza kumuona Watanzania wenzangu. Naomba tu msaada, nipatie hata chair na mtaji, itapendeza zaidi. Nimepanga mtaa, nimepanga kata ya Manga, mtaa wa Maendeleo. Nimepanga chumba ni kimoja. Nilizoea maisha yangu ya huko nilikokuwa nimejenga. Sasa ni shida, nakawa na watoto chumba kimoja, watoto wote wawili, chumba ni kimoja, tunalipa shilingi 20,000 kwa mwezi. Nilikuwa naomba Watanzania msaada wenu.
Namba zako za simu
Na namba zangu za simu ni 0743 08 70 50.
ungezirudia?
Ni 0743 08 70 50. Jina litakuja Christopher Mwakalasia Kitwika. Fedha ya kubisha kama mtangazaji unavyoona kidogo nina kagenge hapa na jumua tu pilipili, nilikuwa na mtaji kama wa shilingi 5,000. Ndo hiyo najikimu kwa sasa, mtaji wa shilingi 5,000 na jumua pilipili, tukaroti, basi hivyo. Mke wangu kwa saizi anafanya shughuli za kusukuma chapati.
Kutokana na changamoto hiyo, anawaomba wadau mbalimbali kumsaidia, kwani licha ya kukatika miguu yote ana uwezo wa kushona viatu ili angalau kuweza kupata mahitaji. Kutoka hapa mtaa wa Maendeleo, kata ya Manga jijini Mbeya, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, Rashid Mkwinda mwongozaji, mimi ni Ezekiel Kamanga wa MbeyaYetuOnlineTV.